MKURUGENZI wa Bodi ya Chai Tanzania TTB Beatrice Banzi ameishukuru serikali kwa kutenga bajeti kubwa kwa Wizara ya Kilimo katika mwaka wa fedha 2025 na 2026, akieleza kwamba itasaidia sekta ya chai kuongeza ufanisi, hasa kuwezesha sekta hiyo kupata kiwanda cha chai kitakachomilikiwa na wakulima wenyewe, hivyo kuongeza tija ya kukua kwa uchumi wa taifa. Akizungumza katika mahojiano maalum ofisini kwake Dar es Salaam, Banzi ameeleza mbali na kiwanda hicho, bodi ya chai imejipanga kuwasaidia wakulima kupata masoko ya chai wanayolima wenyewe.
Hii bajeti mpya ya taifa kwa kilimo imetengewa fedha nyingi kuliko miaka mingine kufaidi kwa bodi ya chai kupitia ongezeko hilo la bajeti. Kwanza itasaidia kuwawezesha wakulima kuweza kumiliki viwanda vyao vidogo, ndoto ambayo miaka mingi ilifutika wakati viwanda vingi ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na serikali vilipobinafsishwa. Sasa imekuwa unajua, kwenye sekta ya chai kiwanda ndio soko, kulima analima, lakini yeye soko lake hawezi kuchukua chai anayoivuna akaipeleka sokoni kuipanga mafungu. Ni lazima chai inauzwa ikiwa imeshapita kwenye kiwanda, yani imesagwa. Hivyo kwa bajeti hii ya mwaka 2025/26 itatuwezesha bodi ya chai kuwawezesha, kwa sababu tulishanunua kiwanda kimoja kipo njiani kinakuja, kipo kwenye meli inakuja na kitaenda kufungwa kwenye AMCOS kule Korogwe ambapo ni kanda ya kaskazini. Na sasa hivi tumepanga bajeti hii mpya, tutanunua kiwanda kingine kimoja ambacho kitafungwa, hakijaamua bado wapi, lakini kwa nyanda za juu kusini. Tutapeleka kiwanda kimoja cha kuchakata chai. Kwa tunakowezesha wakulima kuwa na viwanda vya kuchakata chai. Kwa hiyo ni kwamba tumewapatia wao soko, ile ni primary market for them. Kwa hiyo itakuwa imewezesha wakulima kuweza kuepukana na changamoto hii ambayo viwanda vinamilikiwa na watu binafsi leo vinafungwa. Huwezi kumlazimisha mtu binafsi fungua kiwanda, anakwambia sina hela za kuendesha kiwanda na madeni mengi, nina wafanyakazi wengi wananielemea, nina bili nyingi kubwa za umeme. Lakini mkulima akiwa na cha kwake mwenyewe, hayo hayatatokea. Sasa labda kutokee changamoto za wakulima wenyewe, lakini kama serikali ili kuotoa kwenye janga hilo la kukosa soko primary market kwenye bajeti, kupitia bajeti hiyo mwaka 25/26 tunaenda kuwawezesha kuweza kumiliki kiwanda kingine cha kuchakata chai.
Mkurugenzi huyo wa bodi ya chai amezungumza pia mikakati yake ya kuhamasisha Watanzania kunywa chai ya Tanzania, akieleza.
Lakini mtu akiamka asubuhi, tumezoea bandika chai, nunua vitumbua, weka mkate, lakini chai haipaswi kuchukuliwa kama chakula. Chai inachukuliwa kama kichangamsha mwili, inachukuliwa kama inapaswa sasa ichukuliwe kama kichangamsha mwili, ichukuliwe kama kinywaji kama tunavyokunywa soda taste. Kwa hiyo kuongeza unywaji wa chai nchini, kwanza kwa soko letu la ndani tumeanza na tutaendelea kukutana na kampuni mbalimbali kubwa ambazo siwezi kuzitaja, lakini tumeshafanya baadhi ya mazungumzo na tumeshafanya majaribio. Ikiwezekana kwa chai inayolimwa na kuwa processed hapa Tanzania itauzwa ikichanganywa, ikitengenezwa kinywaji kingine kama kinywaji cha kawaida kama juice au vyovyote vile.
Lakini mkurugenzi huyo anayezungumziaje matumizi ya chai mbali na yale tuliyoyazoea, ushuhuda wake wa matumizi sahihi ya chai?
Unajua watu hawajui kama unaweza ukachukua chai hii hata kama ni nyeusi ya kawaida ukainywa kama soda, kwamba uichukue hata ukishaichemsha ukishaweka majani ya chai, chukua ile kwenye fridge then kunywa, au uchukue pale unapokunywa, chukua kipande cha barafu weka, unakunywa kama soda, yani you are just relaxing yourself. Kwa hiyo labda mtu anasema mchana huwezi kunywa chai kwa sababu ya joto, lakini chai sio lazima hata hii ya kawaida unywe ikiwa hot. Kwa hiyo unaweza ukaifanya ikawa iko too warm au ukachukua hata ice. Mimi ndo nafanya kila siku, yani nikiwa ofisini kwa siku naweza kunywa chai hata aina tano 10. Nyingine tuna watu siku hizi wanapenda kuwa wembamba. Chai ni agent number one ya kufanya mtu akapungua. Mimi mwenyewe ni shahidi wa mimi mwenyewe. Kwa navaa suruali 22, sasa navaa suruali 18. Yaani chai tu na kunywa. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza tukasema tunazidi kujifunza kutoka kwa wenzetu. Kuna chai inabadilika kabisa, inaandikwa fat burning tea. Kwa wanafanya nini?
Ni mashine gani zinatengeneza ikatoa hiyo fat burning? Yaani hiyo kwenye mipango yetu sasa ya bajeti ya 25/26 tutazidi kujifunza zaidi. Kwa sababu kwanza pia chai, wengine wanatumia chai kama chai kutengeneza dawa za pressure, dawa za cholesterol, dawa za sukari. Kwa hiyo tulishaenda kuangalia nchini Japani, tunajua hizo mashine zinapatikana wapi. Kama itashindikana bajeti ya 25/26, kwa kuwa tunaalika pia wawekezaji waje kuwekeza, kama unavyoona hiki kitabu ni cha kuwakaribisha wawekezaji. Kwa kila details za chai zipo unapatikana kwenye hiki kitabu. Kwa hiyo tumeshakisambaza Japani, Sudan kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo hizo fursa za kuwekeza viwanda vya kutengeneza dawa, na mshua kwa Tanzania tunavyosumbuliwa na hayo magonjwa yasiyoambukiza, kwa kweli tutaweza kuhamasisha unywaji wa chai isinywewe kama kinywaji, itanywewa sasa kama dawa.
Mkurugenzi huyo wa Bodi ya Chai Tanzania amezungumzia mafanikio ya sekta ya chai nchini chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kama unaenda sehemu mtu anakuambia kicha Tanzania mnalima chai, kwa maana yake haikuwepo, haikuwa ikionekana. Sawa, zamani ilikuwepo, lakini kwa nini ilikuwa haionekani? Chai ya Tanzania ikiwa processed hapa Tanzania inaenda sehemu nyingine, kama unapika pilau, si unaona kuna mchele, lakini kuna kitunguu saumu kinalimwa pia, kuna iliki inalimwa Morogoro. Ndio chai ya Tanzania inafanywa huko nje kama ingredient na sio made produce from Tanzania. Kwa hiyo cha kwanza ni kujulikani kwa chai ya Tanzania. Sasa hivi kiukweli inajulikana.